Barani Afrika CAF, hali pia hata lile la kimataifa na shirikisho la kabumbu la Tanzania TFF. Shughuli ndio imekwisha anza ya ambapo Mwadui wenyeji wakiwa wamepata fursa hiyo. Pelekwa mpira unatoka nje, unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans. Nasoro Masudi Cholo nahodha wa timu ya Mwadui, narushwa mpira vizuri kabisa huku Andrew Vincent anawacha mpira unatoka nje na inakuwa ni goal kick. Mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui yenye maskani yake wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Jaza mpira juu kabisa, Joram Geveke anagonga kichwa. Peleka tena, cheza mpira mbele huko, anachezeka madhambi ya Zahoro Jairan, amecheza ndivyo sivyo, na mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui.
Alimsukuma pale Tabani Kamusoko kabla mpira ule hajaucheza.
Pandisha mpira vizuri kabisa, unakuja moja kwa moja goalkeeper Lucheke Musa Lucheke anapata fursa ya kucheza mchezo wake wa pili tangu kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara. Pandisha mpira vizuri Andrew Vincent, cheza tena, rejesha mpira sasa, jaribu kupita Hassan Salum Kabunda.
Ya ule mpira alitakiwa kwanza au control, lakini amewacha ukapita ule pale, lakini hata hivyo ikawa tayari ishachezeka faulo pale. Takiwa ucontrol mapema ule mpira.
Naam, mpira unapigwa kuelekezwa katika haya. Narushwa tena mpira huu sasa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Narusha Juma Abdul Jafal, cheza tena mpira anakataa. Naambia tayari ukishatoka mpira ule nje ya Yasin Mustafa, unarushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Anakwenda kurusha mpira Mbuyu Twite akiwa katika staili yake ile ile ya tatu kichwa, anarushwa mpira vizuri kabisa kule juu, anakwenda juu kabisa bado. Gonga la cheza mpira huku. Cheza mpira vizuri Hassan Salum Kabunda. Madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Namba Juma Abdul Jafal, cheza ndivyo sivyo. Ulirushwa ule mpira na Mbuyu Twite
Utafikiri ni kona ile. Anajua kutumia matumizi yake mazuri sana ya mikono, lakini Hamisi Tambwe akawa ameukosa ule mpira. Ni mzuri sana kwa vichwa, ukimwachia ile mpira Fred akaicheza lazima atawaliza tumbu nani Hamisi Tambwe.
kwenda juu kabisa. Andrew Vincent anagonga kichwa, anacheza mpira Haji Mwinyi Ngwali, pandisha tena, cheza mpira huku, unakuwa mwingi mpira ule unatoka na unarushwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Haraka haraka anacheza Mbuyu Twite. Twite mipira ya adhabu ya akijaribu kuangalia namna ambavyo anavyotaka kuupeleka ule mpira. Juma Abdul ananyanyua kule vizuri, anagonga kule, bado anacheza pale mpira ule. Goal! Yanga wanaandika bao la kwanza dakika ya 5. Yanga Afrika wanaandika bao la kwanza. Hawakuhitaji kufanya subira katika mchezo huu. Mpira ambao ulianzia kwa Juma Abdul, mpira wa adhabu ulipambanishwa mpira ule ukaja ukawachanganya walinzi, mlinzi wa timu ya Mwadui Idi Mobu na mlinda mlango wake Lucheke Musa.
Ya Hassan Mvula, ili ni kosa ambalo mabeki wa Mwadui wamelifanya, hawakukaba, wamefanya loose marking, limewagharimu, basi limekuwa goli. Nafikiri watajifunza kulingana na makosa, akili tayari wameshaumia.
Haya, madhambi, mpira unapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Mwadui. Kocha Jamhuri Kihwelo Julio akitafakari namna ambavyo takriban dakika 6 hivi wako nyuma kwa bao la kwanza. Peleka tena, cheza mpira sasa Zahoro Jairan, peleka mpira mbele, Mwinyi Haji Mngwali anajaza mpira huku, cheza mpira Simon, weka tena mpira taratibu, anarejesha mpira nyuma huku Kevin Patrick Yondani anatoa mpira ule nje. Kona inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga. Ya kona ya kwanza kwa upande wa timu ya Mwadui inapigwa kuelekezwa katika lango la timu ya Dar es Salaam Young Africans. Dakika ni ya 24 ya mchezo, anakwenda kupiga kona Rashid Ismail, taalam mmoja kati ya wapigaji wazuri wa kona na mipira ya adhabu. Kona nyingine Kona nyingine inapigwa na yule yule Rashid Ismail, kisha anza kona fupi. Jaza na mimina mpira vizuri, anakwenda kula, anapangua goalkeeper Ali Mustafa Mtinge, na jaza tena cheza mpira huku. Hebu fanya subira kidogo mpenzi mtazamaji, wakati huo walinzi wa timu ya Yanga wako pale wakiongozwa na Haruna Niyonzima.
Ila kwa wapigaji wazuri lile eneo sio mbali sana.
Yuko pale Zahoro Jairan na Salum Kanun Kapera, Yasin Mustafa mlinzi wa kushoto wa timu ya Yanga, nyanyua mpira ule unakwenda nje kabisa. Rushwa mpira kuelekezwa katika lango la timu ya Yanga, gonga kichwa, anacheza mpira unaondoshwa huku. Cheza tena mpira Yasin Mustafa, mpira tena, cheza mpira Kanun, weka mpira taratibu, anageuka, anajaribu kuangalia Mob, anacheza tena mpira sasa, anakwenda Donald Ngoma, anaingia sasa. Donald Ngoma anajaribu kupitisha mpira kwa Simon Msuva, Simon Happy God Msuva, bado anacheza tena mpira unarejeshwa huku, offside.
Ya Msuva ametoka eneo la offside position na kwenda kuomba mpira. Tunasema kwamba ameingilia mchezo. Ndio yale ulisema katika sheria ya offside kuna mambo matatu pale inabidi uwe makini sana.
Miraji Othman, Miraji Othman, Othman Miraji ajaribu kupita, Miraji Othman, tolewa mpira ule nje, kuwa ni goal kick.
Jitihada binafsi zile pale za Miraji Othmani kutaka kubadilisha matokeo. Ya naona kocha wa Yanga analalamikia wachezaji wake. Naona kocha wa Yanga analalamikia wachezaji wake. Naona kwamba mnafanya nini sasa? Mbona Miraji Othmani namuona anajiendea tu kama anavyotaka yeye mwenyewe.
Ya pamoja na kuwa Yanga wako mbele kwa bao la kwanza, lakini bado unamuona kabisa Hans alizishwi na hali halisi ilivyo ya kwa takriban dakika 66 hizi tangu mchezo huu ulipoanza.
Ya hii ndio kusema kwamba mwalimu Julio amerekebisha yale makosa ambayo yalikuwepo kipindi cha kwanza na Yanga wakashindwa kutumia zile nafasi, kwa sasa inawagharimu.
Jaza mpira Yasin, ya
Kwani faulo
weka taratibu, anacheza tena mpira sasa Salum Kanun Kapera pitisha tena mpira vizuri huku, anageuka Rad Othman anacheza tena mpira taratibu huku, geuka, bado anacheza mpira huku, lakini Haji Mwinyi cheza mpira anakataa hapa, anacheza mpira vizuri sasa, anajaribu kuingia Rad Othman na goalkeeper na nyaka Paul Nonga alijaribu kuingia, lakini Ali Mustafa Mtinge.
Ya
Kumbuka Paul Nonga akitokea Yanga Afrika katika msimu uliomalizika, anarejea katika timu yake ya zamani ya Mwadui,
Hassan Mvula, amini usiamini, kutoka kwa Tabani Kamusoko kuna vitu fulani tumevikosa pale katikati pale. Hilo lenyewe halina ubishi.
na unaona kabisa ya, sasa anaingia Mahadhi ya, cheza mpira sasa Haruna Niyonzima, cheza cheza tena, kanyaga mpira sasa, ananyanyua vizuri kabisa huko, weka katika himaya, pitisha tena, cheza mpira vizuri kabisa Simon Happy God Msuva, lakini anacheza chajaza mpira vizuri kabisa kwa baba Ngoma. Wakati jua linamaliza safari yake kutoka mashariki kwenda magharibi, na hata baadhi tu ya mashabiki wengine wakiwa wameanza kutoka katika uwanja wa CCM Kambarage wakidhani kwamba huenda pambano hili ikamalizika kwa bao 1-0. Yanga wanaandika bao la pili, Donald Ngoma kwa mara nyingine tena akitumia udhaifu wa walinzi wa timu ya Mwadui kwa mpira ambao kazi nzuri ikianzia kwa Simon Happy God Msuva, mpira ulionyanyuliwa kwa madhubuti kabisa na Haruna Niyonzima, ukamkuta Donald Ngoma anakwenda juu na kugonga mtambao wa panya na kujaa mpira ule ndani ya nyavu. Yanga 2, Mwadui hawajapata kitu. Hii ndio wanasema mtoto mdogo mara nyingi huwa halali na pesa. Yanga 2, Mwadui hawajapata kitu.
Hassan Mvula dakika mbili zilizopita wakati Yanga wanapiga ile kona nilisema kwamba Mabeki wa Mwadui wana udhaifu wa kufanya loose marking, nikasema tuone inakuwaje, lakini yale makosa yameendelea mpaka tunaona Doda.